Haleluya. Ukuzumuku. Ukuzumuku. Okay. Mama akaambia Yakobo haraka, wewe kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Wewe umesikia? Baba yako amesema anataka kubariki ati Esau. Na mimi nilibeba mimba wewe na yeye. Alikuwa amesema huyu Esau atakuja kukutumikia. Sasa kile kitu nafanya, kimbia tu hapa na kachukua mwanambuzi wawili kuja nikutengeneze tena. Yakobo akaogopa. Akasema hapana. Hapana. Mimi na Esau hatufanani. Itakuwa badala ya baraka kwa laana. Tafadhali. Hapana.
Bwana
Wacha hiyo laana iwe juu yangu.
kwetu yao.
Lakini wewe fanya vile nimekuambia. Kuna mtu anapanga kukulaani, lakini kuna mtu anapanga kuchukua hiyo laana. Kuna mtu amekaa mahali amepanga kukulaani, lakini kuna mwingine anataka achukue hiyo laana ili laana iliyopangwa haitakupata. Laana waliopanga haitakupata. Laana waliotaka kuangukia haikupate. Sit down. Hallelujah. Now listen. Niko nafika sasa. Sikione kenye kinaendelea. Yakobo akaenda akaleta, wakachinja nyama, wakapika chakula kitamu. Nani anapika? Madhe. Na akachukua ngozi akafunga mikono, kwa sababu Esau alikuwa na manyoya, na akasema pelekea baba yako. Alipoingia akaambia baba yake, akasema baba, amuka chini unibariki. Sikione baba yake alimuuliza wewe ni nani? Na yeye ndiye alimtuma. Alafu akasema wewe ni nani? Kwa nini anauliza? Anajua Esau hawezi kuja Masai.
Hatachelewa.
Anapenda kuchelewa. Unajua baba yako anajua kukuja kwako. Anajua maisha. John anajua washirika wa Molo wote vile wana.
Wote.
Anawajua tabia yao, anajua wale wenye wana utoto, anajua koikoi, anajua wenye wanakazanga kanisani kwa sababu wana mimba wazae wa bora wazae na aende, anajua wenye wanakujanga wawashike vizuri, anajua wenye wanakujanga wanatafuta tu cheo, akipata cheo anaenda, anawajua wote.
Akowea.
Mtu anakuja na mimba anajikaza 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 akizaa, bora mama kaza uende kuwa muombe.
Pyo.
Kwisha.
Akimpata tuko pamoja. Akimpata tuko pamoja wapi?
Tena akuja na kanisa.
Mimba ingine itakuleta. Mbona anakuja tena ati Bwana asifiwe, ati huyu ndio baba. Kwani alikuwa mchumba ukienda? Wanataka ujinga yenu hiyo. Haleluya.
Amusikiange hii maneno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani pastor ameng'ang'ana na wewe, amepambana na wewe, pastor halali, anaomba, anakesha, wameshughulika, amefanya mpaka Wakristo wamejinyima mayai, wamejinyima, wamenunua pesa na taweli, wamekuleta.
Eh? Eh? Alafu
Unajikaza wiki Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu unakuja saa 4, ya 4 unakuja saa 5, ya tano ya tano ukuje, ya sita ukuje. Ati sasa atumepata kanisa lingine, ati liko karibu na wewe, ati pasta anafanya vitu na baraka zinakuja, ati anafanya vitu sasa ati uko hapo, ati siku hizi kumeingia mahali penye ati nabii mwenyewe anakuona tu mpaka kwa tumbo. Sasa huyu hakukuwa nabii lakini alikuombea mtoto. Huyu hakukuwa nabii lakini alifanya ukapata kazi. Huyu hakukuwa nabii makaya wanabosekete. Baadaye kidogo kinaumana, kinashonana huko, kananuka, kakinuka huko, utakuta Jumapili asubuhi wenyewe akanapalilia maua, akanafagia compound, anasafisha kanisa, wakikaa wakiita ushuhuda, yeye ndio wa kwanza.
Yeah.
Bwana asifiwe wapendwa. Msifikiri mimi ni mgeni
ah.
ama ni nyumbani.
Eh!
Huyu ni baba.
Nyumbani gani?
Mtii baba sana. Kumpasa kabisa ya mfano.
Kwanza kabisa.
Ulikuwa wapi?
Mkora. Ah, tunakujua.
Ataka Nasomea watu wenye mtii.
Eh.
Mtii baba sana. Mkuwe wanyenyekevu kwa Baba, wewe utakuwa.
Haleluya.
Miezi 6 hakuwa.
Uka.
Mmeshaonaga watu kama
Wako wamenisumbua sana,
Wako. Wako.
mahangaisho, hadi msisumbue baba.
Wako.
alo,
Halo.
Hey!
au ni wasumbufu, au ni wasumbufu.
Eh? Wasumbufu.
Sasa nakusomea wewe, umepambana na baba yangu na bariki, umevumilia mpaka sasa hivi. Anaanza kukusomea wewe sasa.
Hadi usisumbue baba.
Muwe
Usisumbue baba.
Ah.
wanyenyekevu.
Ati usisumbue baba.
Na
Ati unajua huyu baba amenitoa baba, ulimwacha ni.
Eh.
Alikuwa mjomba ukienda.
Bwana asifiwe. Ati baba tuko pamoja.
Eh. Ah.
Anakuja na kujipretend. Anakuja ati. Sasa anaona nyinyi ati mlitupa mbao, nyinyi kama nyinyi mlitupa mbao, yeye alitupa randa, akatupa na nyundo, akatupa na msumari, akatupa na mshaneno na randa.
Misumari yote yote.
Haleluya!
Amen.
Ruzuku. Naulize. Akauliza wewe ni nani? Unajua jamaa vile akasema, mimi ni Esau. Unajua baba vile alisema, na umekujaje haraka? Unajua tunajua washirika wenye wakujanja haraka. Unajua tunajua washirika wenye tukitangaza kitu wanaamkia. Unajua tunajua.
Iko hivyo.
wako.
Unajua mshirika tunajua wenye nikienda tu hivi na nini napita.
Yeah.
Eh, sitampata.
Unajua kuna washirika, kuna mshirika mmoja ni mawe, mwingine ni mattress, alafu mwingine ni asali.
Asali.
Kuna mshirika ni mawe, mwingine ni mattress,
Stone.
Mattress.
Mattress.
alafu mwingine ni asali.
Asali.
Fafanua ujijue.
Fafanua.
Nikifafanua wewe mwenyewe unajua.
Niambie tu.
Mshirika ambaye ni mattress, usikuwe na haraka. Chukua hiyo mattress, weka kwa maji. Ukitaka maji, unafinyanga tu polepole. Maji inatoka. Lakini mshirika ambaye ni mawe, hata ulete injili, hata utagonga ndio uone kaka shilingi 10 katokeka hapo ndio kaanguke mbele.
Mawe.
Utakuwa umegonga. Na kuna mshirika ingine ni asali yenyewe ina provide tu. Haujatangaza na anatoa, haujasema na anafanya. Wewe ni mshirika gani?
Asali.
Haleluya. Mimi niko na dalili ya asali.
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 Changamoto.
Utatoa wapi asali sasa?
Wewe ni mattress.
Haya, asali. Mimi niko na dalili. Niko na dalili yangu. Asali.
Unaweza kuwa na tatii na akuli.
Yeah.
Haleluya.
Unaweza kuwa na tatii na akuli.
Na kuli.
Ehe.
Okay, simama.
Eh,
Wewe mwenyewe umejiletea shida. Wewe mwenyewe ndio umeleta tabu hii. Mimi nilikuwa siko. Mimi nimejaribu tu kufanya hivi na wewe ukakujia. Kwa sasa mimi nami niko na wewe baba kwa baba.
beba mzigo yako. Tubamba.
Swali la kwanza.
Beba mzigo yako.
Tajiri yako anavaa viatu size ngapi?
Namba 8.
Namba 8. Umemnunulia mara ngapi namba 8? Hakuna. Longi anavaa size ngapi? Umenunua mara ngapi?
Bado.
Sasa hiyo ni asali ama ni mawe?
Asali.
Hiyo ni asali ama ni mawe? Hii ni mawe.
Mawe. Mawe, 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 mawe.
Eh.
Asante.
Jua mawe haijuagi ni mawe.
Asante.
Eh.
Kweli mawe jagi ni mawe.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Asali inajua tu size yake, inajua kila kitu chake, inajua everything. Hiyo ni asali. Lakini kama hujui size, hujui size ya longi, hujui sasa wewe utakuwaje mattress na utakuwaje asali?
Kiatu.
Mhm.
Halafu kuna washirika wengine ni kondoo, halafu wengine ni mbuzi, halafu wengine ni ng'ombe,
Ng'ombe, mbuzi na kondoo.
halafu kuna washirika wengine ni tai.
Tai.
Tai. Wengine ni kondoo, halafu wengine ni mbuzi, na wengine ni ng'ombe.
Ng'ombe.
Bwana asifiwe. Nifafanue ujue wewe ni nani. Biblia inasema, Petero, unanipenda kuliko hawa? Akasema ndio. Akamuuliza mara ya pili, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Nikuulize, kondoo na mbuzi nini wanakamuanga?
Mbuzi.
Na kondoo ni nyama tu. Unajua kondoo hainanga maneno, imenyamaza tu. Hata kondoo ikiwa kwa barabara ukuja na gari utaikonga, lakini mbuzi huwezi kuikonga.
Hawezi.
Mbuzi ni kimbelembele, mdomo ni mwingi. Kuna washirika wengi wana vitina, lakini ukisema kutoa wanatoa haraka. Kuna mshirika mwingine anajifanya ananga maneno, lakini kutoa ni ngumu. Hiyo ni kondoo.
Hapo likieleza kitu.
Kuna washirika ni kelele, mara hapa, mara ameongelea huku, mara ameleta huku tamu, mara watu wanagonganisha huku, mara anagonganisha. Wakisema tuko na wageni na atatoa 2,000, anasema pasa afike 5,000. Lakini wewe unajifanyanga mtakatifu, Bwana asifiwe, haleluya. Ukisema kutoa mpaka matangazo ikwishe, chochote. Wakipita kwa sadaka unainama chini, wakipita kwa sadaka unaenda kukosoa, lakini kimbelembele mara moja ameweka 1,000. Ni mbuzi ama wewe ni kondoo?
Kondoo.
Wengi wao ni makondoo.
Haweki ni kondoo. Hata wenyewe wanataka mwenyewe anajua tu. Hata hatuwezi kutabiri. Hata yeye mwenyewe amejua tu mimi ni kondoo. Ama nini Morris? Haleluya.
Haleluya.
Sisukue tu nini? Akasema sasa wewe, mbona leo umekuja haraka? Akasema jua kote. Akasema usipojua Mungu wa baba yako vile anafanya, hautabarikiwa. Lazima ujue Mungu ya baba yako huwa anabarikiwa. Akasema Mungu wako ndiye ameniwezesha. Wewe unajua Mungu wa pasta yako ndiye anaweza kufanya ukafika penye umefika hivi.
Amen.
Amen.
Unajua hivi?
Haleluya.
Usifikiri ni wewe, ni Mungu wa huyu mtu.
Yes.
Kufika penye umefika is God. Na wacha nikwambie, kuna watu wengine hapa hii penye umekaa. Kufika penye umefika ni mafuta hiyo kijana.
Eh?
Sure.
Ukitaka ujue sio mafuta yake, hebu toka hapo nje tu wiki ngapi? Tatu. Ndio utajua ujue. Kukula kenye umekuwa mkikula.
Eh.
Is this anointing? Niko na kwamba.
Kweli.
Umesikia?
Kweli.
Si umekula tu vizuri. Si umefaulu tu vizuri.
Kweli. Ukweli.
Sasa unataka wewe pia kupewa kuhubiri. Atusipopita sema unajua ananifungia kipawa, anachukua nyota yangu. Ulikuwa na nyota ndio achukue. Utasema nilikuwa
Leo nanimulika.
Amen.
Utaona leo.
Leo hii inapatikana.
najua nimeenda tu kwa kanisa, hapo kunipea yako tu neno la msingi ni hubiri, hawezi kunipea.
Ulikuwa nayo wapi?
Yaani ni kama anatoa nyota yangu. Mimi niko na kuuliza, ulikuwa na nyota ndio wachukue.
Eh. Ulikuwa na gani? Eh.
Na ukisoma Bible nyota ilionekania mtu mmoja. Na alikuwa ni nani? Ni Yesu. Hata Yohana mwenye alikuja kumtengenezea njia hakuwa na nyota. Wewe siku hizi unaishi Molo na Kimilili na matunda, ati wamenyang'anya nyota yangu, unaenda Mombasa, ati zake na kurudia nyota. Ulikuwa nayo. Wacha ujinga, wacha upumbavu bwana. Nyota utoe wapi?
Uko Mombasa.
Nyota iliendaje Mombasa?
Atume
Yohana hakuwa na nyota. Wewe unaenda, wacha nikwambie. Can I preach like a Can I tell you like you are mediocre?
Come on. Preach.
Can I show you how mediocre you are?
Yes.
So mnasikia nini nani naongea sasa? Atirudishia nyota yangu. Ati nyota yangu, nyota yangu. Mimi nakuuliza, ulikuwa na nyota? Ati kwanza ameficha nyota yangu.
Eh.
Ulikuwa nayo? Nyota kwanza ni nini? Ukisoma maandiko inasema kuna vitu Abraham anaongea, halafu Mungu anamwambia kutoka nje. Hebu angalia tu. Kama unaweza kuhesabu hizo nyota.
Eh. Ndio hizo.
Ukihesabu hizo nyota ndio itakuwa uzao wako. Yusufu anaota ndoto, anasema nyota 10 nyota zilifanya nini? Ziliniinamia. Mwezi ikaniinamia. Nyota ni nini?
Watoto.
Nyota inamaanisha mtoto.
Children.
Nyota inamaanisha mtoto. Sasa penye nyota ilikuwa imesimama, mtoto alikuwa hapo.
yeah. Ambaye ni Yesu.
Penye nyota ilikuwa imesimama, ndio mtoto alikuwa.
Poa.
Sasa mamajusi walipofika wakapeana zawadi mtoto, nyota haikuonekana tena. Ilienda. Yesu akiwa kanisani na miaka 12 hakuna nyota. Yesu akiwa msalabani hakuna nyota. Wewe unatafuta Mombasa nyota kali, unataka pesa akupee nyota kali. Komaa, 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 komaa. Ati umeninyang'anya nyota. Unajua uko unasema wameninyang'anya mtoto,
Kama ulijua ulikuwa nayo kwa nini ulinifuata?
na walikunyang'anya ukiwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Ati wamechukua nyota yako. Bwana asifiwe. Yaani msikiangi hivi ati pasa amekufungia nyota. Kweli pasa atakufunga nyota yako, angoja kufunga jua afunge nyota.
Nyota. Eh, nyota.
Sio hata alisimamisha jua, hakusimamisha nyota. Nyota ni kitu ya kusimamisha. Sasa wewe nakunyang'anya nyota napeleka wapi? Hatui pasa amenifungia, hatui pasa amenikanyagia, hatui mimi ni mhubiri. Sasa kama wewe ni mhubiri, uhubiri wapi? Ati amenikanyagia sana. Sasa hatuna mko mnaongea. Ati hatui John Barasa ametukanyagia sana. Ati na mimi niko na mwito sana. Ati mimi niko na kuli.
Kole.
Kuli. Ati mimi nitafungua kanisa. Enda fungua. Enda fungua. Enda fungua. Itaenda miezi ngapi? Na linateremka mteremko.
Haitajaribu sana.
Iwasalika.
Ung'ang'ana nywele kama hiyo kama
Unaona?
Ati wana mwitu.
Ati hapa na mwito. Sasa ati mtu akiongea hapa ati kuli namba skili. Ati sasa hapa na mwito kuliko baba yake.
ati hiyo ndio mwisho sasa.
Ati hiyo ni mwito sasa. Ati namba 11 fika ski rivers. Hiyo ujinga.
Eh, rivers key, rivers.
Wewe uelewe huko unasema rivers.
Wachana.
Ai.
Na baba yake amekaa tu hapa amejua penye anapeleka.
Eh,
Yeah.
Yeye anaenda forward, wewe unaenda reverse. Baadaye mambo kikiumana huko na unakuja. Umenyenyekea.
eh,
Unyenyekea. Unatembea tu mkono iko nyuma.
eh.
Wewe ni baba. Wewe ni baba, nimekuja. Sasa wewe umejua umeleta shida.
Eh.
Tena unadharau wenye wako. Unataka tena sasa senior ndiye anatakana abebe. Wewe umejipitisha kitambo. Umesimama na umekuja leo. Watu ujinga. Wewe chukua hiyo Bible, mchukue Bible. Mwambie bwana wewe leta Bible kama.
Wewe wachana na Bible.
Where have you been?
Wewe umekuwa hapo. Chukua Bible bwana, na andika chukua, mwambie bwana wewe.
Ulikuwa wapi? Wewe ah, wewe.
Ujue hapa mambo vile yanaendelea.
Ah, hapo ni sawa.
Hapo ni kweli.
Bwana mjini baba yake hakujui, anajua huyu mtu weakness yake.
Anajua.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen.
Yes.
Baba yake akasema songa karibu nikuguse. Akamgusa mikono, kumbe amevaa mavazi ya Esau. Akanukia harufu ya Esau na ameleta chakula.
Ni sawa.
Akasema harufu hii ni tamu, lakini sauti ni ya Yakobo, lakini mkono ni ya Esau. Hamjasikia?
Amen.
Sauti ni ya Yakobo, lakini mikono ni ya Esau.
Ni wewe.
Alipoona mikono, alibariki mikono, hakubariki sauti.
Haleluya.
Aha.
Mkono ambayo huwa unatoa, hiyo mikono ndio huwa inabarikiwa. Sauti ambayo huwa inaongea, hiyo huwa pia wanaongea.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu hapa tangu watoe fungu la kumi miaka 2 iliyopita hawajawahi toa.
Mm.
Miaka ngapi? Lakini kanisani anatoaga sauti.
Eh.
Sauti
Hai.
iko
Aha.
Hasungunanga
juu. Akiimba hata kinanda kirudi, atanunua mafuta, atalipia stima, atanunua betri, ikienda off unasikia unasema hii stima nayo.
anaru
Ni kama mwenye alikuwa amelipia.
Sauti.
Sauti inatoka. Hajui vile mafuta imeenda, Yaani kila kitu yaani waya imeharibu, microphone imekataa.
Haya imeharibika.
Hakuna mwenye anakuwa na liberation ya kwamba Jumapili ijayo akuje na
Eh.
Tutafanya.
microphone mpya, akuje na hana hiyo. Yeye anaongea hapo, unasikia anaongea na stima ndio imeenda.
Eh.
Ndio pasa hapo nunua hapo mafuta. Yaani pasa leo alijipangaje?
Sema ndiye imeenda huko.
Sio stima na pasa walikutania. Ati pasa amejipangaje? Unaona anatoka huko. Anakuja kwa pastor.
Stima imeenda pa.
Kile kitu yenye anakuja kuambia pastor, unasikia hata umpige kofi. Ati microphone betri imeisha. Ati token imeisha.
Imeisha. Eh.
Generator imezima.
Imezima.
Mama pia anatoka jikoni, ndio.
Ni mafuta.
Ati chumvi ni kama tumeishiwa chumvi. Kitu ambayo wanasolve peke yao.
Analeta shida kwa mchungaji.
Sasa mchungaji ashindwe, nitahubiri, nitatoa chumvi, nitatoa betri, nitanunua mafuta ya generator, nitaongea, nitaombea watu.
Mzigo kwa mchungaji.
Sasa mzigo yote
Kwa mchungaji.
Mm.
Beba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akichukua loan, anaenda kuchukua loan elfu ngapi? 300. Haendi na pasta, haendi, anaenda tu peke yake. Anafika huko, anachukua viketi seti, anachukua TV, anachukua kila kitu, anaanza kulipa polepole. Inafika mahali inakwama.
Pole.
Imekwama.
Pasta.
Alo bishop,
Huyu mwanamke ame
alo bishop, bishop niweke kwa maombi, watu wa loan wako wananisukuza. Bishop hajui kama ulichukua loan. Sasa bishop na loan wanakujania wapi? Wewe unataka bishop afanye aje?
akulipie.
Sasa bishop akulipia leo.
Ulipoanzia loli huko na bishop.
Wamenipigia simu hata nimefunga geti.
Unaona vile mnasumbua?
Eh.
Na fungu la kumi kidogo. Unataka sasa pastor asimame, akisimama tu na mimi. Mimi nitakwambia tu afadhali tukae.
Atoe
Kwa sababu mimi hata sitakaa. Sasa unajua nasemanga akisimama na sisi. Sisi hatujawahi kaa. Vile tulisimama na yeye, yeye akapata, akakaa, akaniacha kama nimesimama.
tulisimama.
Alafu angala ananiambia ati nisimame na yeye.
Simame naye.
Wewe sio ulipata ukakaa.
Wande
Bwana asifiwe.
Alika.
Wewe utawahi ona mshirika ananunua loan, ananunua nyumba, anajenga nyumba, ananunua matofali, ananunua simenti, ananunua mabati tena ya bei hii. Anamaliza nyumba mpaka anachukua TV anaweka ndani mpaka ana plaster. Lakini kwa kanisa anakaa kwa benchi. Na ametolea hapo maji ati tuimbe tumepona, tuimbe tunakuwa anakaa kwa sofa, kwa kanisa anakaa kwa benchi. Huyo kuna mahali anaenda? Hakuna mahali anaenda huyo. Kanisa amenunua peke yake 400,000. Wakisema kanisa tunataka tujenge kitu, anabeba mkono, niandike 200. Na nyumba yake alichukua loni. Huyu anaenda, kuna mahali anaenda huyu? Hakuna mahali anaenda. Nyumba ulijenga peke yako. Kwa nini usijitoe tuseme hii kanisa mtu asiguse? Nimeamua mimi naenda kuchukua loan kwa sababu nafanya kazi, nijenge hii kanisa, Mungu abariki mimi na watoto wangu. Hiyo huwezi sema, lakini kwa nyumba yako utafanya. Wacha kuhuya haka akufe, alafu waite wachukue. Ati mimi nitachukua kununua ng'ombe na chenesi.
Yeah.
Kanisani wakisema nunua kuku, wageni wanakuja. Ati pasa nje imekuwa ngumu. Unajua pesa ya barabara sio ya Ruto amepandisha mafuta. Mafuta na kuku na kutalia wapi? Kwa nini kuku unanunua ng'ombe ukomplain mafuta? Na kanisa una complain mafuta? Maana sasa nimeenda mahali penye watu wananyamaza. Unaona nimeenda penye watu wananyamaza.
Inaingia.
Ilibidi ukitoa fungu la kumi usipeleke mtu, wewe mwenyewe pelekanga. Pelekanga wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu akikupelekea watakusia harufu ya huyo mtu na wabariki huyo mtu. Waliponusia tu harufu, sasa hata wananusia harufu, unapelekanga ndio wanusia harufu. Sasa upelekangi harufu gani watafanya nini? Wananusia. Sikia uone maneno yenye Isaka aliambia Yakobo. Utabarikiwa siku manono, siku wapi, ndugu zako watakuinamia, watafanya hizo maneno.
Hakuna fungu la kumi umepeleka kwa baba yako. Sasa aka